Ah, karibu tena rafiki yangu.
Ah,
Nilikuwa nataka nitoke hivi, yani kidogo tungepishana.
sio kwamba sikupendi.
Labda uniambie ni shida gani labda inayokukabili?
Sasa rafiki yangu, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi unaweza ukanielezea yani ilikuwaje kwaje mpaka ukampata yule mwanamke? Yaani mpaka mnakuwa vile anaonekana kabisa anakupenda, yani mpaka mkaa wote.
Ah, naweza nikasema kwamba ni maliziano tu kwa sababu mapenzi ni kuliziana rafiki yangu. Keti bwana ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Na ilinichukua muda sana kumwelezea hisia zangu mpaka akakubali kunielewa. Lakini siku sita nilimfuata na nilimwelezea hisia zangu na akanielewa. Mpaka leo nipo naye. Vipi? Kwa nini umeniuliza hivyo?
Sasa rafiki yangu mimi bwana, mimi kuna mwanamke nampenda sana. Nimejitahidi kuweka ukaribu naye, kumfuata, kumwelekeza mimi jinsi ninavyojisikia kwake. Mwisho wa siku mimi amerudi amenijibu vibaya. Yaani amejibu majibu ya dharau. Alafu anakuwa mkali sana. Kitu ambacho nilikuwa nataka unishauri wewe, nitaka unipe njia ambazo yani kama nitaweza nikampata yule mwanamke, nafikiri hiyo utakuwa umenifanyia favor sana.
Huyo mwanamke umemfuata zaidi ya mara mbili, unamwelezea hisia zako na anakujibu hapana. Ushauri wangu huyo mwanamke ungeachana naye rafiki yangu. Hii inaashiria kabisa yupo kwenye mahusiano. Na vipi kama angekuingiza katika mahusiano kama wewe ni mtu wa pili?
Unajua kinachoniumiza mimi sio kama sijaona wanawake wengine, ila ni vile tu najikuta tu kwenye moyo wangu naona kama nampenda sana. Yaani mimi ni kitu kimoja tu nataka uniambie, yaani inakuwaje kwaje au ulifanyaje fanyaje mpaka yule mwanamke akawa anakupenda kama siku ile nilikuwa nakuona kabisa mwanamke vile anakulilia, anaonyesha kabisa anakupenda. Mbona mimi kwangu haipo hivyo?
Ah, nirudie tu kusema kwamba mapenzi ni maliziano. Kama mtu ambaye unamwelezea hisia zako anashindwa kuonyesha sapoti kwako, huyo sio mwanamke sahihi kwako rafiki yangu, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukubalia japokuwa yupo kwenye mahusiano mengine. Mimi nakushauri tu kwamba huyo mwanamke amekukatalia akiwa na maana kubwa sana. Usiendelee kumlazimisha, achana naye. Mapenzi,
Love can clash. Unaweza kuchukia ndugu hata rafiki zako.
mapenzi, msahau tu,
Love can clash.
utaweza.
Taleta ukatili, mtapigana, mwisho mtauana. Love huyu huyu
Vipo vitu vingi vya kufanya.
Naona unayatamani hayo mapera kweli?
atakusaliti unaye penda nomele sana.
Yamewahi iva tangu nimekuja jamani.
Likiiva basi limeoza. Haya bwana.
Niambie lakini kipenzi changu.
Lakini rafiki yangu, unajua kuwa unampenda sana Drack. Unajua kuwa unampenda sana Drack.
Ndiyo nampenda na unajua.
Najua ndio. Lakini Drack ana upande wake wa pili ambao wewe hufahamu.
Upande wa pili unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Swali zuri sana.
Na kama ni hivyo, kwa nini usingeniambia mwanzo? Uniambie sasa hivi.
Nimekwambia sasa hivi kwa sababu nimeona ndo wakati sahihi wa kukwambia. Kwa sababu Drack sio mtu mzuri kwako. Kwa sababu Drack sio mtu sahihi kwako. Ana tabia za ovyo sana. Mvuta bangi, mlevi, sigara, mwizi, kibaka. Sio mtu wa kujenga naye future kabisa.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nitaangalia kitu gani nifanye.
Sijaongea kwa ubaya, lakini rafiki yangu, nimekwambia tu kwa sababu nakupenda na sihitaji upotee.
Okay. Nakupenda pia kipenzi. Bye.
Unajikuta umewahi au sio?
Ubaya ubwela. Mtu akikuzingua ni sasa akanizingua mimi.
Action! Action. Odogo, afudogo, odogo. Waje wapi kwa mama? Okay, action. Action. Ah, kuba babake. Action. Mama mama ke inaitwaga hiyo hivyo hivyo. Inaitwaga hivyo hivyo.
Kidogo unaacha kukata kona hivi unakuja. Serious.
Babu.
Serious. Action.
Ulijikuta umewahi au sio?
Rudia tena. Action.
Ulijikuta umewahi au sio? Ubaya ubwela. Mtu anakuzinguani sasa.
Mtoto ni msenge.
Kajua kaza kenyaga.
Sasa nakaza nini kasema kucheka.
Wewe jamaa, mimi ndani ya yako na kwanza zote zako.
Yeye ndio anazingua.
Sasa yake ndio bila kaza ne.
Hata mimi nilikaza wewe wote tumeanza kucheka.
Ah, twende.
Twende hapo, action.